Lakini pia akiwa mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa. Kipekee nishukuru chama changu manispaa yetu ya Bukoba. Naomba salamu zangu zipelekwe kwenye Chama cha Mapinduzi kwamba tunayo kazi nzuri na tunaendelea kuwashukuru sana kwa kazi wanayoendelea kuifanya kukilea chama chetu. Na kipekee nimshukuru mkuu wetu wa mkoa Hajjat Fatma Mwassa, kadiri anavyoendelea kuisimamia mkoa wa Kagera, lakini akiwa ndani mkazi wa manispaa yetu ya Bukoba. Kipekee nimshukuru, salamu zangu za pili ziendee kwake kwamba kata Nshambya namshukuru sana, baada ya mafuriko alifika kwenye kata pia Nshambya. Na baada ya kufika kwa kweli alitoa msaada mkubwa kama mama ni mama, alitoa zaidi ya kilo 100 za mchele, alitoa zaidi ya kilo 100 za unga, alitoa sukari, alitoa chumvi na kamwahidi mama ambaye kabisa alikuwa na watoto 9 ambayo nyumba yake ilikuwa imebomoka, na kumwahidi kwamba atampa kiwanda. Na mpaka sasa nafikiri mkurugenzi kiwanda atakuwa ameshakipata hicho. Kwa hiyo kipekee salamu zangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ziweze kufika kwake kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kwa niaba ya wananchi wa kata Nshambya tunamshukuru sana kwa kazi anayoendelea kuifanya ndani ya kata yetu, lakini pia na manispaa yetu ya Bukoba. Tunashukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, tumemshukuru, lakini Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini kwa kutupatia fedha za miradi. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bi Fatuma Mwassa, kamati ya maendeleo ya mkoa na wadau wengine kwa kuanzisha ujenzi wa mabweni matatu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yes, Mheshimiwa Naibu Meya, nikuombe sasa mabweni matatu yanaendelea na ujenzi, lakini kama sisi halmashauri, mkurugenzi ambaye aliacha kiti chake, tuliahidi kwamba tutatoa mabati. Kwa ni kwamba mpaka sasa najua kwamba mabweni hayo yameshafika eneo la kwenye kuwezeka. Kwa ahadi yetu naomba ifanyiwe kazi kwa sababu ilitolewa mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili tuweze kuwezeka majengo hayo. Ndio maana kama nimetoa kidogo kwamba katika shule ya Umwani Sekondari, aidha tunawashukuru Mheshimiwa mbunge Steven Rubauka Byabato kwa ushirikiano, Mheshimiwa Godson Rwegasira ambaye ndio mimi diwani wa kata Nshambya, ambao wananchi wengi wananitegemea kwamba baada ya muda huu nategemea kurudi tena. Kwa hiyo niombe waheshimiwa madiwani kwamba wote turudi katika daraja hili tuje kuweka maalum Jacinta Kakoko na jinsi anavyoendelea kuleta ushikamano na ushirikiano ndani ya kata Nshambya. Kipekee aliongoza gurudumu la UWT kwenda kuwaona waliopatwa na maafa ya maji. Ni mwanamke tu pekee aliyeongoza wanawake wa UWT kwenda kuwaona wahanga wa mafuriko na akitoa miche ya kutosha kwa wahanga wa mafuriko. Lakini sikwenda mbali na yeye, na mimi pia nilienda kuwaona wahanga hao, niliweza kutoa zaidi ya kilo 300 za unga, niliweza kutoa kilo 150 za mchele, niliweza kutoa kalamu 100 kwa wanafunzi, niliweza kutoa daftari 100, niliweza kutoa rula 100 kwa wahanga pamoja na chumvi pakiti ya kilo 180. Kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge, naye aliweza kusapoti hapo kwa kutoa zaidi ya kilo 75 kwa kutumia kikundi chetu au grupu letu la Bukoba mjini mpya, ameweza kufika pale na kutoa mkono wa pole kwa kutoa pia kilo zaidi ya 75 za unga, kilo 25 za mchele, kilo mengi sana yote yamepeta pale kata yetu Nshambya. Kwa hiyo niombe tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana na waheshimiwa madiwani wengine ili tuweze kufika tunakolenga. Mbali na kwamba haya yote ambayo tunasema tumeyatekeleza ndani ya kata ya Nshambya kwa kushirikiana na mbunge, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na wakuu wa idara pamoja na mkurugenzi, lakini ziko bado changamoto ambazo zipo ndani ya kata ya Nshambya ambayo tunaomba sasa ni muda mwafaka kama mimi diwani wa kata ya Nshambya, ingawa kwa nafasi yangu nitaongea sasa kama diwani wa kata ya Nshambya. Baadhi ya vyumba vya ofisi ya kata, mnakumbuka kama diwani niliweza kuvuta umeme mwenyewe kupeleka ofisi ya kata na mtendaji ni shahidi, lakini mpaka sasa sijapata fedha ya kuweza kusambaza umeme huo ndani ya kata Nshambya ili tuweze kuanza kutumia ile kompyuta na printer ambayo tulipokea kutoka kwa mfadhili. Kwa niombe, hiyo ni changamoto ambayo tulionayo ambayo tunatumia gharama kubwa kwenda kuchapisha sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaomba sapoti kama diwani ameshafanya sapoti ya kwake.
Kwenye kituo kile walichohamia pale ilikuwa ni kaya 6 tu. Sasa na mkurugenzi ikabidi atafute mahitaji ya chakula ya hizo kaya 6. Tukapeleka kaya 6, tukiwa tunaendelea kugawa pale ikaongezeka kaya moja zikawa 7, Namshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu, mbunge Byabato, alileta baadhi ya mahitaji pale, na hizo kaya sita karibu zikafika 8 pale, akawaletea majiko ya gesi, kwa sababu tukashindwa kuwapelekea kuni pale, kwa sababu matumizi ya kuni pia hayaruhusiwi, mkaa hayaruhusiwi. Mheshimiwa mbunge akatoa majiko pale ya gesi na mitungi ya gesi, wale wananchi wakaendelea kutumia pale, lakini bado hali iliendelea kuwa hatarishi kule. Tumerudi tena, Mheshimiwa Meya akawa amepata safari ya kwenda kwenye majukumu yale ya kitaifa kule Zanzibar, na mimi nikaendelea na majukumu mengine. Lakini aliporudi tu ameshuka tu ile siku ya Jumapili, ilibidi tuongozane tena na Mheshimiwa Meya kwenye eneo lile la mafuriko, tukwenda kutembelea kule. Tukatembea eneo lote, hali bado sio nzuri, lakini zikawa zimeongezeka kaya kidogo, zikafika kaya 18 pale kwenye eneo la ambayo tulikuwa tumetenga pale kwa ajili ya kuhifadhi pale. Mkurugenzi kwa maana Mstahiki Meya na halmashauri yake pia wakatafuta tena chakula cha kutosha tukawakabidhi pale. Lakini na mheshimiwa mbunge tena ikabidi atafute vifaa vya wanafunzi wote wa sekondari waliokuwepo pale na shule za msingi, kwa maana madaftari, kalamu, mabegi yao na vifaa vingine vingi. Tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu pia kwa jinsi ambavyo kweli alisimama imara na sisi katika eneo lile. Lakini kipekee pia tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Toka hatua hizi zimeanza mwanzoni, mkuu wa mkoa alikuwa akimueleza hali inavyoendelea kila siku, na yeye alikuwa akishiriki mara kwa mara kutuambia hali inavyoendelea, na alikuwa akiendelea kuangalia na shughuli ambazo za misaada zilikuwa zinaendelea. Hali haikuwa njema huko Rufiji na maeneo mengine, lakini hata sisi Bukoba hajatusahau. Aliendelea kuangalia hali ambavyo ilikuwa ikiendelea. Mstahiki Meya, bado kama haitoshi tena, tarehe 10 mwezi wa 5 ambapo mimi na wewe pia tulikuwa kwenye majukumu mengine, ikatokea tena mafuriko mabaya zaidi katika maeneo mengi, kwa maana mvua ilikuwa kubwa sana, kwa kweli hali haikuwa nzuri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi na katibu tawala wa mkoa tulikuwa tumeitwa kwenye majukumu mengine, lakini ikabidi katibu tawala wa mkoa arudi haraka na sisi tukabaki kwenye yale majukumu mengine. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, kamati ya usalama ilikuwepo ikaendelea kushirikiana pia kuangalia hali inavyoendelea, kuendelea kutoa msaada. Kipekee sana niwashukuru wote, lakini kipekee niwashukuru jeshi la zimamoto na uokoaji. Wakati mnawasilisha taarifa hapa, Alhaji Taufiki aliliongelea vizuri jinsi ambavyo zimamoto na uokoaji pia walivyochukua hatua za haraka kwa ajili ya uokoaji. Mimi niwapongeze sana zimamoto na uokoaji, lakini wao hawakuwa wengi kuweza kukidhi yale yote. Lakini waheshimiwa madiwani, nyinyi katika maeneo yenu na watendaji wa kata na watu wote katika maeneo yale, tulichukua watu pia wengine wanaweza kuokoa watu katika maeneo yale. Wananchi mbalimbali waliingia kwenye nyumba kwenda kuwatoa watu huko Mkigusha kule, huko Buyekera kote ambapo mto Kanoni unapita, hali haikuwa njema. Tulikuwa tukiona hayo, lakini imeendelea kuwatoa watu katika maeneo yale. Kwa hiyo athari tuliyoipata pia ni kubwa sana kwenye zile mvua za tarehe 10 mwezi wa 5 ambazo pia ziliendelea. Na kamanda wa polisi wa mkoa pia na kikosi chake alikuwa kwa karibu pia kuendelea kuona kwamba uokoaji unafanyika vizuri kwenye eneo letu. Tunashukuru kwamba hatukuwa na taarifa mbaya za vifo, lakini athari za kibinadamu katika maeneo mengi yalikuwa makubwa. Huo Mkigusha yote huyo kuja kwenye mto Kanoni unapopita, mtaa Forodhani kule pia hali haikuwa njema. Lakini mimi niendelee kuwasihi wananchi wote wanaokaa katika maeneo ambayo ni hatarishi, tupishe katika yale maeneo. Sio rahisi kama serikali tukamjengea kila mtu nyumba atoke aende kwenye nyumba ambayo kama alikuwa anakaa zamani. Mimi niendelee kutoa wito. Tunafahamiana vizuri hapa Bukoba, tunao ndugu katika maeneo mbalimbali, yako maeneo mengine ambayo hayapo kwenye maeneo hatarishi, lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya pia alikuwa amesema halmashauri pia manispaa itakuwa ikipima maeneo katika maeneo ambayo pia ni ya mwinuko. Tuendelee kuwasiliana na wananchi wale katika maeneo ambayo wameathirika, wapate maeneo mengine pia waweze kutengeneza makazi mengine, kwa sababu mpaka tuna dakika ya mwisho kule kwenye kata ya Kahororo ni zaidi ya kaya 98 zilikuwa zimezingirwa na maji, lakini na haya maeneo mengine ambayo pia yalikuwa yameathirika na mto Kanoni. Tunashukuru baada ya mafuriko yale kupungua, Omkigusha na maeneo mengine ambako mto Kanoni unapita kutoka ile kata ya Mgembe kule pia kumepungua, hali ambayo iliyokuwepo mwanzoni imekuwa walau ina unafuu sasa. Mimi na kamati ya usalama tulipita wiki iliyopita tukaenda kukagua kule ambapo mkuu wa mkoa alishapita pia. Tumshukuru sana mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Hajjat Fatuma Bakari Mwassa Na yeye alivyokuja kutoka safari pia alipita kwa haraka katika yale maeneo, na hasa kwenye ile nyumba ya yule mama yule, na sisi tumefika kuiangalia, hali inatisha.